Bwana Clement Mzize, umesikia sakata hilo. Bado ni mchezaji halali wa kikosi Young Africans na wananchi wanadai kwamba wana malengo na ndio maana wameona ni vyema wambakishe. Malengo ya Young Africans yataweza kukamilika kuwepo na Clement Walid Mzize?
Malengo ya Yanga ya Ligi Kuu NBC ni kubeba ubingwa. Wamewahi kufanya hivyo kwa mchango wa Mzize kama ambavyo msimu umemalizika. Kumbe Mzize anaweza kuwasaidia Yanga kutimiza lengo la kubeba ubingwa wa Ligi Kuu. Lengo lingine la Yanga ni kubeba ubingwa wa CRB Federation. Mzize amekuwa top scorer kwa mabao 6 kwenye kombe la CRB Federation ambalo Yanga amekuwa bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe anaweza kuwasaidia kwenye hili. Lengo la Yanga awali ilikuwa ni kufika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Yanga amefanya hivyo kwa mchango wa Mzize pia. Kumbe Mzize anaweza kuwasaidia Yanga kufika lengo la makundi klabu bingwa Afrika. Lengo la Yanga kwa sasa ni kuendelea kufika makundi, kuvuka kufika robo na ambayo hawajafika. Kama ameweza kuwafikisha makundi kwa mchango wake kwa nafasi yake, inawezekana pia kwa kuunganisha uwezo na wachezaji wengine akawasaidia pia kufika robo finali. Kama ambavyo mchango wa Fiston Mayele ulivyowasaidia kwa kiwango kikubwa kufika finali ya CAF Confederation. Kwa hiyo kwangu naona kwa malengo haya ya Yanga, Mzize anaweza kuwasaidia kufikia, kwa sababu mengine ameshaonyesha mfano akiwa hapo hapo Yanga ametoa mchango kwenye ligi kuu goli 13, tofauti ya magoli 3 na top scorer. Yanga wameenda kwenye ubingwa. CRB kuna msimu alikuwa mfungaji bora mabao 6, Yanga alienda kwenye ubingwa. Kwa hiyo naona bado ana hiyo nafasi ya kuwasaidia. Mfano msimu uliomalizika Yanga alishia group stage, lakini kwenye baadhi ya michezo ya kimaamuzi alikuwa na mchango, ikiwemo kama wale wa TP Mazembe ambao alifunga goli ambalo lilirudisha sana Yanga mchezoni haraka sana baada ya kutanguliwa goli la penalty ambalo Mazembe aliwafunga.
Yeah.
Sasa ukiona timu kama Esperance inatanguliza ofa ya dola milioni 1 kumtaka Mzize, maana yake wanaamini kuna vitu watamuongezea ambavyo ni intelligence plus nguvu alizonazo na speed. Hiyo intelligence itampa finishing nzuri, anaweza akawa complete striker. Labda kwa kumaliza tu ni kwamba huu ndio muda wa kuwapongeza Yanga kwa hiko ilichokifanya.
Tena
Kuwapongeza Yanga kwa kumthaminisha Mzize kwa thamani ambayo wamemthaminisha. Jana nilipata taarifa za kikachero kwamba Al Ahli Tripoli ya Libya ilitoa ofa ya dola milioni 1.8 za Kimarekani kumtaka Mzize. Yanga wakasema hapana, hizo fedha ukiweka kwa fedha ya Kitanzania ni bilioni 4 na milioni 500. Yanga walisema hapana. Mzize yule pale amebaki. USD milioni 1.8.
bilioni 4.
Bilioni 4. Mwanzoni walitoa USD milioni 1, walikataliwa Esperance.
Mayele aliondoka kwa shilingi ngapi?
Dola 300,000.
Tumefikia kukataa mchezaji kuuzwa kwa bilioni 4.
Mzize yule pale ipo Yanga.
Ndio nasema tumefikia kukataa mchezaji kununuliwa kwa bilioni 4.
Usiandikie mate. Yule pale Yanga. Yule pale Yanga.
Abisai.
Oh.
Abisai.
Yule pale Yanga.
Abisai.
Usiandikie mate.